Karibu katika filamu yetu pendwa ya Siri Imevuja. Utakutana wasanii mahiri kutoka kanda ya Ziwa, nikimzungumzia Elias J Kayumba, Salum J Matogoro, Jacqueline Richard Matias, Jamali Leonardi Madaraka, bila kumsahau Mama Nyanguba, Nyanguba, Nyanguba na wengine wengi.
Nyamisi. Wewe Nyamisi mke wangu.
Abe mume wangu.
Yaani nakuita muda wote hujasikia, si ndio?
Mume wangu, nilikuwa sijakusikia.
Ulikuwa umelala?
Hapana mume wangu, nilikuwa najiga kazi tu nafanya hapa.
Njaa bwana mke wangu, njaa.
Usijali, utakula tu mume wangu. Mume wangu, nini tena hicho?
Nakuja. Sasa mke wangu, mimi na jambo nataka tuliongee.
Jambo gani tena mume wangu?
Na jambo hili nadhani itakuwa ni la heri.
Basi niambie.
Kule nitokako nimekutana marafiki zangu wale akina Kidevu pamoja na Madaraka. Wana kuna swala tumelizungumzia kwamba kulingana na hali tulionayo katika ardhi yetu hii ya Nyambeba, wana tutoke mimi na wale marafiki zangu twende katika ardhi ya Itabagumba tukatafuta chochote.
Mwende katika ardhi ya Itabagumba?
Ndio.
Kwani kweli huko mtapata mafanikio?
Inaonekana kule tunaweza tukafanikiwa.
Sawa mume wangu, mimi sina pingamizi kuhusu hilo. Lakini kumbuka kuwa niache mimi niko mpweke sana.
Mke wangu, nafahamu kwamba utakuwa mpweke, lakini hata mimi mwenyewe hali kadhalika nitakuwa mpweke vile vile, kwa sababu mke wangu nakupenda, nimekuzoea. Kwa hiyo nikienda kule nitakuwa peke yangu. Lakini basi haya yote ni majaliwa ya miungu ya ardhi yetu. Mimi nadhani miungu hii ya ardhi yetu ikitusaidia, tutarudi tukiwa wazima na mafanikio tutayapata.
Basi sawa mume wangu, mimi natakia mkienda mafanikio mema, pia mrudi salama.
Sawa. Basi endelea na kupika bwana, mimi na njaa mwenzako.
Sawa mume wangu. Je, niwashe moto hapa?
Sawa. Lakini mke wangu.
Shemeji za huko.
Hauko kwema.
Eti karibuni sasa.
Asante sana.
Nimeletee viti hapa.
Shemeji, haina haja ya viti.
Kwa mkai?
Hapana, tuna haraka tu ya. Vipi shemeji, tumemkuta Kayumba?
Ndio yupo asubuhi, ataenda wapi?
Basi
Basi tuitie.
Basi saa haina shida. Mme wangu.
Muda wote huo.
Mme wangu. Kuna wageni.
Lakini sio sana.
Hii mvua. Bana machache. Kwetu tunakula tu vijiji, sina kwetu.
Atakuwa amelala huyo.
Anakuja tu muda sio mrefu.
Hii mihogo ni mitamu.
Tamu sasa hivi mimi naona mihogo michungu tu.
Kama kawaida.
Haraka.
Naam Kayumba.
Karibuni bwana.
Asante sana.
Karibu bwana tu.
Asante. Mwake.
Mwake. Habari zenu?
Safi kabisa.
Nyinyi wazima?
Haina tujambo.
Sawa.
Jamaa shemeji, ngoja mimi niko tunafagia fagia hapa kwanza.
Haya shida shemeji. Sasa jamani, mimi acha niongee kwanza na mke wangu kidogo kama dakika moja au sekunde 30.
Hiyo ndo raha yako. Ongea na mke wako bwana.
Sawa sawa, hamna shida. Sawa. Mke wangu.
Bema.
Njoo kidogo. Bila shaka unafahamu kile ambacho nilikwambia jana kwamba leo tuna safari kwenda katika ardhi ya Tabagumba. Basi hao ndo marafiki zangu na Madaraka.
Kayumba Tangulia kidogo.
Nakuja. Ah, sawa sawa, itapendeza. Mimi nikuombe kitu kimoja mke wangu. Tuombeane amani ili tunakokwenda kule tuweze kupata mafanikio kwa kile ambacho tunakwenda kukifanya. Nakupenda sana mke wangu.
Mimi pia nakupenda mume wangu.
Haya mke wangu.
Sawa mume wangu, safari njema.
Mwake. Samahani kaka, sisi ni wageni katika ardhi hii, tumetokea katika ardhi ya Nyambeba, tumekuja huku ili kutafuta kazi.
Mnatafuta kazi?
Ndiyo, tunatafuta kazi.
Katika ardhi hii labda niwapeleke, kuna mama mmoja anaitwa Nyangula. Huyu mama huwa na mashamba makubwa sana, labda huenda mkapata kazi pale.
Kweli?
Ndio.
Kaka, tutafurahi sana tukipata kazi, maana tuna shida kweli kweli.
Sasa
hata kulima sisi tunalima, si ndio jamani?
Ndio kazi tunayoitafuta, tumekuja kwa ajili ya kulima.
Basi sawa, naomba tuongozane niwapeleke.
Sawa.
Kaka, bora tupa muhogo tena.
Ah, huo muhogo mchungu. Ni chungu sana hiyo.
Lakini inaonekana huku mnaivisha sana miogo.
Nyambuli.
Hey.
Ah, upo?
Mwiga.
Ah, upo nyumbani hapo.
Karibu.
Asante sana. Tunaona wamenye viazi hapa. Sawa sawa.
Naandaa.
Ndio.
Sura. Sura. Karibuni.
Tunashukuru sana.
Shangazi. Abe Nyambuli. Njoo kuna wageni.
Wakina nani tena hao? Haya.
Njoo waone. Wiga.
Upo?
Yupo.
Karibuni wageni.
Asante bwana Nyanguba. Upo?
Nipo.
Ndio.
Karibuni.
Tunashukuru sana. Nyanguba, mimi nimekuja na hawa wageni.
Sawa, nawaona.
Ndio, hawa wageni bwana nimewapata huko. Wakaniulizia kwamba wanataka kazi.
Sawa sawa.
Sasa kama kawaida yako nikaona kazi kwa Nyanguba inaweza ikawepo kwa sababu ana mashamba mengi.
Sawa.
Nikaona basi niwalete kwako, basi uzungumze nao.
Yaani nashukuru sana mwanangu. Si unajua tena ndivyo na mashamba mengi.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Karibuni sana wageni.
Asante.
Tena nilikuwa natafuta sana wafanyakazi na mashamba mengi sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana.
Kazi mmepata wanangu.
Asante.
Karibuni sana, hapa ndipo nyumbani.
Basi Nyanguba, mimi nirudi.
Sawa.
Kwa sababu hawa wageni nimeshawakabidhi kwako, basi hamna shida, mimi nirudi nyumbani. Nikuache na hawa wageni.
Sawa sawa.
Sawa, Kidevu. Bwana bakini salama. Nimefika nyumbani. Bwana, karibuni sana.
Asante.
Ndio, karibuni sana. Sawa sawa. Baraka.
Naam, naam.
Ndio, ndio.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana kwa Nyanguba hapa. Huyu ndiye Nyanguba bwana.
Sisi tumefika.
Ndio, ndio.
Tunafanya kazi.
Haya.
Sasa nikutoe kidogo.
Ah, hapana. Naomba ubaki na wageni, mimi nitafika nyumbani.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya. Naam, naam.
Asante sana.
Haya, haya.
Haya, salama.
Haya,
Asante kaka.
Haya, haya, karibuni wageni.
Sawa.
Baadaye baadaye hapo ndio tuende mashambani huko nikawaelekeze.
Shangazi, sasa hivi utanisumbua kuhusu kwenda shamba.
Tatizo lako ndio hilo. Ni mvivu sana wewe.
Wameshakuja kaka zangu hawa hapo, si eti?
Usijali.
Mkazoee waka kwa hivyo hivyo.
Sawa.
Twendeni kaonyeshe wanangu.
Nishike kiasi kidogo hapa.
Haya. Yaani kwa na amani kabisa. Na wengine mbona mjachukua?
Na wakati na wakati.
Haya haya.
Haina haja ya kiti shemeji yangu.
Kwa nini shemeji tena?
Ah, usijali, mimi nilikuwa napita hapa na nitaka kujua Kayumba amesafiri, kwa sababu hiyo taarifa mimi alinipa jana. Kwa hiyo nikawa nimefika hapa kwa ajili ya kupata uhakika amesafiri au bado yupo.
Kwa kweli ameshasafiri.
Sawa sawa. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba shemeji yangu, kwamba mimi ndio niliobaki kama mumeo hapa nyumbani. Kwa hiyo ningeomba kila shida utakayokuwa nayo, tatizo lolote, usisite na wala usihofie kabisa kuniita na kuniambia.
Haina shida shemeji yangu. Mimi nimekuelewa.
Nikutakie jioni njema shemeji yangu.
Basi sawa shemeji yangu.
Sawa.
Karibu tena.
Mimi nashukuru.
Haya shemeji.
Nashukuru sana shemeji. Basi ubaki salama hapa nyumbani.
Haya shemeji, karibu sasa.
Ah, asante, asante.
Ngoja nikaendelee kulima huko.
Ulakose, ulakose.
Madaraka, itakuwa vyema kama tukiondoka nyumbani.
Mwambie Kidevu.
Lima.
Maana tulipokubaliana tumeshapomaliza tayari.
Hivi hili. Fanya kazi.
Ni kweli. Mimi naamini kesho tukija tunaanzia kule chini kule. Kule.
Mimi na imani kesho ili shamba tutamaliza.
Muda umeenda, fanya kazi.
Kayumba.
Sema tu mwenzetu ndo amechoka.
Naona umetulia kweli hapa. Sasa twende nyumbani. Kayumba. Kayumba. Wewe umekueje wewe?
Hapana, nipo sawa. Wala msina shida yoyote ile kuhusu mimi.
Hapana. Unajua wewe, yaani siku ya leo hatukuelewi kabisa. Toka tuko shamba wewe mtu wa mawazo mawazo tu. Sisi ni ndugu zako kumbuka. Sasa unapokaa kimya hivyo.
Madaraka. Kidevu. Mimi nipo sawa.
Kayumba, sisi ni ndugu zako. Tunakufahamu vizuri kabisa.
Kabisa.
Sasa unapotuambia uko sawa, hata sisi tunakuona uko sawa. Unatuongopea huku tunaona. Tuweke wazi bwana, tujue kinachokusumbua ni nini.
Ah, bwana mimi niwaambie ukweli bwana. Njaa inanisumbua.
Lakini mimi nilikwambia toka shamba mimi nilimuona huyu ni njega na msumbua.
Eh bwana, mimi njaa inasumbua kichwani, kichwani, yani tumboni.
Jieleweke.
Alafu huyu anapoonekana changanya vitu viwili, njaa na anamkumbuka mke wake.
Kwani Kidevu?
Kayumba, una tatizo gani?
Kayumba, umepatwa na nini?
Kayumba.
Tumbo.
Tumbo?
Tumbo ya nyuma.
Bila shaka itakuwa njaa.
Sasa si ndo akale sasa.
Hapana. Hapana, hii sio njaa Kidevu. Tumbo limesokota sasa hivi tu, sasa hivi tu.
Basi mpeleke ndani sasa.
Basi.
Hapana, fanya kitu kimoja. Nyinyi naomba muendelee kula. Acha mimi niende mwenyewe.
Mbwiga.
Ah, Kayumba.
Odi. Ah.
Karibu bwana Kayumba.
Nashukuru sana.
Ndio.
Naona unafanya shughuli zako za nyumbani.
Ah, bwana, nyumba bwana, baada ya mvua ya jana.
Ndio.
Bwana, si nikajikoncha hapo bwana, nikadondoka. Nikasema basi. Nikaona bwana nijizibe zibe.
Ah.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Tuelekee kwenye kimvuli kule.
Ah.
Sababu hapa jua nasumbua sana.
Bwana jua limewaka sana.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Hebu tuletee viti afu uje na huo mkeka.
Haya.
Haya, tunaona bwana.
Ndio.
Yaani ukijua nakwambia nitaka kupanda miti hapa. Nakataa hata kuota.
Miti inanyauka huko.
Bwana, ndio nikabahatisha hili mwembe.
Ah, hii hapo umeweza.
Yaani kwa kweli bwana, karibu sana. Karibu sana bwana.
Ndio bwana.
Kuku naye.
Inaonekana Mbwiga unapenda sana ufugaji.
Na kuku hao bwana yani
Ndio.
ndio nafuga fuga hivyo.
Uko vizuri kwa sababu kama unafuga fuga unapendeza.
Karibu sana bwana, karibu. Nakwambia yani tumeshachoka. Nilikuwa shambani huko bwana, nikasema basi nilipotoka kule nikaona sasa nikute na kufanya hiyo shughuli bwana.
Ndio. Ah.
Ndio. Bwana Kayumba, huyu ndiye shemeji yako.
Oh.
Ndiye mke wangu huyu. Ndio hivyo bwana.
Ah. Inapendeza sana.
Karibu shemeji yangu.
Ah, shemeji.
Be, sijambo.
Hujambo? Inapendeza bwana Mbwiga.
Ndio bwana.
Mnafanana bwana.
Ah, si ndio hivyo? Kwa sababu bwana
Mbwiga na Mgore.
ndio. Basi mke wangu, nenda kaniletee mua wangu pale kwa chini, angalia hapo chini, si ndio? Angalia tu hapo hapo ulete na kale kapanga kadogo.
Haya.
Malizie malizie bwana. Bwana huyu ndiye shemeji yako.
Ndio.
Nikaona bwana si vyema kukaa hivyo hivyo.
Unajua mwanaume kwa mwanaume hawezi kuitwa mwanaume kama hana mwanamke.
Ndio basi.
Atakuwa ni kijana tu. Kwa hiyo wewe hapa, wewe ni mwanaume na ndio maana una mwanamke. Na mji bila mwanamke hauwezi kuwa mji huo.
Ndio hivyo.
Ni vizuri sana.
Hao ndio umewaacha wapi?
Ah, hao wenzangu tumeachana kula shambani. Kwa sababu nimeona bwana leo nije kusalimie. Kwa hiyo tumeachana, wao wameenda nyumbani, mimi nikawa nimepita hapa.
Mwanangu, hivi hapa vitu ulivyoniagiza.
Haya basi kaendelee na shughuli yako. Sawa eh? Sawa sawa.
Mimi nimeona nipite hapa kwako nikusalimie bwana, maana siku nyingi hatujaonana.
Kweli? Sawa sawa. Bora ungewaambia hata wale mpite nao mnanisalimia, mnaenda.
Nimewaambia lakini wakasema wao wamechoka choka, wanataka waende nyumbani. Nikasema sawa, hamna shida. Kuna mimi bwana Mbwiga hapa nimeshakuona, niende nyumbani.
Basi sawa bwana, jambo la heri sana. Nenda.
Shangazi, umeamka?
Be mwanangu. Nimeamka mwanangu.
Sura shangazi.
Beleze mwanangu Nyambuli.
Mbona umechoka choka hivi?
Yaani kazi ya jana usiku ilikuwa ni ngumu sana.
Kwanza hujaniambia, kwa sababu jana tuliongea kwamba leo usiku itakuwa ni kazi kubwa utakayoenda kuifanya.
Yaani wale wengine wawili niliwaburuza buruza nikawagaragaza, lakini Kasoro yule mmoja
Tena
ni mzito, habebeki.
yupi sasa?
Tutafanyaje hapo yani?
Mimi haniwezi.
Ehe, hapo ndio umekuja.
Si unanijua? Mimi ndio nayetikisa ardhi hii, lazima nimweke hapa. Ni mtoto mdogo sana yule, hanishindi.
Na inatakiwa iwe hivyo. Na usipofanya hivyo, ujue hii ardhi ya Itabagumba itajua kila kitu.
Sawa mwanangu, nitajua nitakachokifanya.
Aya shangazi.
Ndiyo shangazi, umetuita, tunaitikia wito.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Wanangu, hivi nataka kuwauliza kitu kimoja. Yule Kayumba ni ndugu yenu wanangu?
Hapana shangazi, Kayumba sio ndugu yetu, bali ni rafiki yetu. Lakini urafiki wetu umeenda kuwa undugu sasa, kwa sababu urafiki huu umeanza enzi za baba zetu.
Kwa maanisha kuwa sio ndugu yenu, ni rafiki tu.
Ndio shangazi, huyo ni rafiki yetu tu.
Lakini huo rafiki wenu mnauamini sana?
Ndio shangazi, ndio. Kwa sababu gani? Kayumba yeye ndo katuleta sisi huku, si ndio?
Bila shaka shangazi.
Sasa lazima tumwamini, sababu yule ni kama ndugu yetu, tumetoka naye mbali.
Rafiki huwa haaminiki hata siku moja.
Shangazi, unamaanisha nini?
Huyu Kayumba mnayemwamini sio mtu mzuri kwenu.
Sio mtu mzuri kwetu?
Ndiyo,
Una maana gani shangazi?
hata kuwaleta huku lengo lake ni kuwamaliza nyie.
Shangazi, Kayumba huyu rafiki yetu?
Huyo huyo
Ah, hapana.
Shangazi, haiwezekani. Kayumba hawezi kufanya ujinga.
mpaka sasa mkimuona yuko pamoja na nyie, yuko pamoja na nyie. Kuna umuhimu gani wa kuendelea kuishi na mtu ambaye anawawazia mabaya?
Sasa shangazi, sasa sisi tufanyeje sasa?
Cha kufanya hapo inatakiwa mumuwahi, mumlaze chini kabla yake.
Tumuue?
Ndiyo,
Ah, hapana. Yule ni ndugu yetu, ni mwenzetu. Tunaanzaje shangazi? Hapana, mimi sikubaliana na hili swala.
kama hamtakuwa makini, Kayumba ataacha amewafikia katika ardhi.
Bwana unatoka shambani.
Ndio bwana, natoka shambani.
Sasa wale wengine wako wapi?
Umeenda nyumbani.
Ndio.
Ehe, wewe unaelekea wapi?
Nipo naelekea tu kidogo kwa bwana Jackie.
Ah, yule.
Yule pale kona na ukizunguka tu pale kona kwenye huo mji mwingine.
Ah, sawa, nimeshamuelewa, nimeshamuelewa.
Sawa.
Bwana Mbwiga, tena bora tumekutana hapa.
Ndio.
Hivi unavyoniona nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu?
Ndio.
Vipi? Kwani kuna tatizo?
Hapana Mbwiga. Ila nina neno tu nitaka tuzungumzie. Lakini sio mbaya. Naomba tukae kidogo tujadili swala hili.
Sawa sawa. Hamna shida.
Lakini Madaraka, maneno aliyoongea shangazi unayafikiriaje?
Naam Kidevu. Kiukweli Kidevu, hata nimeshinda kuelewa. Siamini kabisa anachosema shangazi. Yaani hata siamini kabisa kwenye kichwa changu haingii.
Unajua mpaka muda huu sitaki kuamini kabisa kama Kayumba anaweza kutuzunguka sisi.
Yaani mimi sikubali kabisa hili swali. Hivi Kidevu, Kayumba tumeishi naye, tunakula wote. Halafu kifikiria yeye ndiye katuleta huku sisi, hasa anaanzaje kwa mfano? Mimi siwezi nikakubali kabisa. Mimi nahisi shangazi atakuwa anatuongopea sisi. Kabisa anatuongopea. Sikubali mimi hili swala kabisa. Halipo kwenye akili yangu mimi.
Lakini Madaraka, twende mbele turudi nyuma. Maana leo tamka shangazi anaweza kuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu yeye ametutangulia kuliona jua kabla yetu sisi. Kwa hiyo hapo ndio tutumie akili. Mimi naanza kuamini. Kwa sababu gani? Toka tumefika katika ardhi ya Itabagumba, Kayumba amekuwa kujitenga na sisi. Amekuwa mtu wa mawazo mawazo, mara akae peke yake, mara huku mara huku, hatumuelewi kabisa. Uone kama kuna jambo kweli hapa nalifikiria juu yetu sisi.
Hebu niambie.
Mbwiga, mimi naomba uniambie kitu kimoja na usinifiche, uniweke wazi.
Kitu gani hicho?
Hivi nyinyi wana ardhi hii ya Itabagumba mnaishi vipi na huyu mwanamke tunayemfanyia kazi?
Huyu tu, huyu Nyanguba huyu?
Ndiyo.
Sisi tunaishi naye vizuri tu. Hana tatizo katika ardhi hii ya Itabagumba.
Labda pengine kuna story ambayo unaifahamu inayomhusu huyu Nyanguba.
Hapana. Ila ninachokijua katika ardhi hii ya Itabagumba, yule mama ndiye anayeongoza kupata mazao mengi sana wakati wa mama. Lakini tofauti na hilo hakuna lingine ninalolifahamu.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Unamaanisha nini Kayumba?
Ninakushangaa sana unaposema kwamba hakuna unachokifahamu kumhusu huyu mama, hali ya kuwa mambo yake yanaonekana dhahiri.
Bwana, mimi sifahamu chochote.
Mbwiga, mimi nikuache kwa sababu una haraka kwenda bondeni kwenda kumuona sijui Jaki. Mimi nadhani Jumapili hatuendi kazini, nitakuja kwako, tutazungumza mengi, lakini ukae ukifahamu kwamba huyu mwanamke ana siri nzito alionayo ambayo hayupo hata mwanaardhi anayeifahamu siri hiyo alionayo yeye huyu mama. Ndio maana nikakwambia kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Basi sawa. Mimi nachokuomba, kwa sababu umenipa ahadi ya Jumapili unakuja nyumbani kwangu, basi nakukaribisha sana uje ili uniambie kwa hata kidogo.
Nitakuja Mbwiga.
Sawa sawa.
Kweli nimekumbuka. Hivi Kidevu, kuna siku tumetoka shamba mimi na wewe na Kayumba, lakini akatuacha. Kumbuka usiku. Na mimi nafuatilia Kayumba sasa hivi ametutenga kabisa.
Umeona eh? Mimi nimeanza kuona, nafikiria kabisa shangazi sio muongo. Na hapo tusipotumia akili zetu za kuzaliwa, Kayumba atatuwahi, tutauawa. Wewe unapenda kufa?
Ah, wewe nani afe sasa?
Ndio tufanye jambo sasa. Mimi yani sasa hivi ninavyoona, mimi nakubali maneno ya shangazi, na hapa tusipofanya jambo Haki ya Mungu tutakuja kuteketea katika ardhi ya Itabagumba. Mimi nakwambia Madaraka.
Sasa Kidevu, unajua hili swala ni gumu, tena ni zito. Mimi na sasa mimi hapa nawaza tunaanza anzaje kwanza? Unajua mimi bado nafikia mara mbili mara mbili. Yaani imani inakuja inapotea. Yaani kikweli nachanganyikiwa mimi mpaka sasa hivi sielewi nifanyeje hapa.
Yaani Madaraka, unafikiria jinsi ya kufanya? Unafikiria utaanzia wapi?
Kidevu. Haya, sasa naomba uniambie. Fahamu kwamba mimi chako ni cha kwangu, changu ni cha kwako. Basi nisaidie.
Sikiliza, wewe unatakiwa kufanya jambo moja tu, kubaliana na mimi, tumuwai yeye kabla hajatuwai sisi. Natakiwa sisi ndio tuanze kumuua kama alivyotuambia shangazi.
Ni kweli. Hapa inabidi tuwe wakakamavu. Tena mimi nitakuwa wa kwanza kuwa mbele ya mstari, sababu hili tukio linahitaji tulifanya haraka iwezekanavyo. Pasipokuwa hivyo tutapotea sisi.
Kuanzia muda huu sasa hivi letu natakiwa liwe ili moja.
Moja,
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
mimi nakuamini ndugu yangu, hakuna ambacho kinashindikana hata siku moja.
Madaraka, hili limeisha. Tufanye tu kilichobaki hapa ni utekelezaji tu basi. Tuondoke.
Bwana, leo nilikuwa naelekea kule kwa Jaki. Kule bondeni, yaani unapita ile bonde unavuka kidogo pale. Basi bwana, nikafika pale kipindi nataka kukunja ile kona hivi. Basi naenda kukunja kona hivi, huyo hapa Kayumba. Tukasalimiana. Basi ndipo bwana akanitaka mazungumzo. Wewe bwana Mbwiga, njoo tukae hapa tuzungumze. Tukakaa. Tumekaa kuzungumza. Mazungumzo yenyewe bwana yakawa kwamba yanamuhusu Nyanguba, yule niliyowapeleka kwenda kulima. Nikasema basi niambie. Akasema mara Nyanguba ana tabia zingine zingine, yani kama za kichawi na nini. Lakini mimi nikafikiria, tumeishi hapa katika ardhi hatujawahi kusikia. Mimi nikamwambia Nyanguba bwana huwa na sifa yake ni kuivisha mazao mengi. Basi akasema basi nitakuja tuzungumze. Nikasema basi utakuja nyumbani. Basi ndio tunamsubiri aje atuambie aliona nini au alisikia nini. Umeona eh?
Basi mume wangu tumsubiri yeye akija atuambie yeye alionayo.
Ni kweli. Basi twende nyumbani kwa sababu muda wenyewe wa kupika umefika.
Sawa tena.
Njaa inauma hii.
Madaraka, bila shaka huu ndio wakati mwafaka.
Naam Kidevu. Ndio.
Hatuna muda wa kupoteza. Hapo hapo alipo tunamaliza pale pale.
Yaani mimi na hamu naye huyo. Naamini siku ya leo ndio mwisho wake kabisa.
Madaraka, maneno kidogo, utekelezaji ndio unatakiwa.
Twende. Niachie mimi.
Ametokea wapi tena huyu?
Sasa najua wapi sasa? Sasa ndio wanatoka hapa watu wengine, yani hata sielewi na mang'ombe yake hayo.
Huku si kweli.
Sasa
Tufanye siku nyingine.
yaani huyu mpuuzi sijui katokea na wapi. Sijui nani akamleta huko. Ila sio mbaya. Huyu ni wa kwetu tu. Huyu ni wa kwetu.
Wewe Kidevu.
Kayumba,
Mbona siwaelewi?
Tunakusubiri wewe tu.
Kwa sababu mimi nashangaa. Mmekuja hapa kuchanja kuni. Ila nyinyi mmejitenga tu, mnaongea kwenu, mnaongea kwenu, sielewi kinachoendelea.
Ndugu yangu Kayumba, kwa hiyo hutuamini sisi? Sisi tuko pamoja.
Si kama siwaamini, mimi ninawaamini. Isipokuwa sasa mimi tayari kuni nimefikisha, hali yako nyinyi bado hamjachanja, itakuwaje? Itabidi niwaache sasa.
Kayumba, kama alivyosema Madaraka, wewe usiwe na wasiwasi na sisi, tutachanja tu.
Kwa hiyo niwaache?
Wewe tuache, wewe tangulia tu nyumbani.
Vipi mtokapo? Zoezi lenu mlifanikisha?
Hapana shangazi, hatujafanikiwa.
Shangazi, muda ambao tulitaka kufanya tukio, mtu ametokea ghafla. Hivi tumeshindwa shangazi.
Ndio nani huyo?
Sasa tumfahamu sababu ilikuwa ni ghafla tu.
Lakini shangazi, tunakuahidi kitu kimoja. Tutahakikisha lazima tufanikishe. Lazima tumuue Kayumba.
Haya, kazi kwenu.
Madaraka, tumeua.
Kidevu. Kayumba.
Kayumba.
Hivi huyu mwanaume ina maana amenisahau? Mbona Ameenda jumla. Kwa nini amenitelekeza? Au amesahau ahadi yetu? Ndio maana ameamua kuniacha mpweke. Kayumba, mimi nilikupenda sana. Na kwa nini umeamua kunitelekeza? Au sina thamani yoyote ile kwako? Ndio maana umeamua kuondoka jumla. Kwa nini unanifanyia hivyo? Na kwa nini umenitenda hivyo? Kayumba.
Mume wangu. Wewe mume wangu wewe. Kulikoni?
Bwana amenishtua.
Umekuwaje, mbona unawaza sana mume wangu?
Acha tu mke wangu. Mimi hapa nilipo sina hata nguvu. Si unamjua yule rafiki yangu Kayumba aliyekuja hapa nikakutambulisha siku ile? Bwana Kayumba ameuawa.
Ameuawa?
Kayumba bwana ameuawa. Lakini cha kushangaza mpaka muda huu tunavyoongea mwili wake haujapatikana.
Haujapatikana?
Ndio. Kwa ndipo nimekaa hapa nawaza. Yule alikuwa rafiki yangu. Yaani kati ya wale watatu yule ndiye alikuwa rafiki yangu. Sasa je, tutafanyaje? Mke wangu nawaza sana. Yaani mpaka hapa sina nguvu hata ya kwenda shambani. Yaani kilichopo rudisha ili jembe ndani na ili panga.
Sawa mume wangu.
Basi ngoja nitulie kwanza kidogo. Nikipata nguvu basi nitakuja.
Sawa.
Haya.
Ngoja nipeleke majembe.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Nashukuru sana Nyanguba.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu kiti.
Asante sana.
Karibu tukae hapa.
Nashukuru. Ndio, habari za hapa Nyanguba?
Ni nzuri kwa kweli.
Ndio. Mimi nimekuja hapa.
Sawa.
Nimekuja na swala moja.
Lipi?
Wale vijana watatu waliokuja hapa, siku ile kuja nao hapa?
Sawa.
Nasikia mmoja kauawa.
Shia hapa. Ni ndugu yako. Hizo taarifa umezitoa. Naomba pisha hapa kwangu. Ondoka. Ondoka. Bado umekaa?
Naomba unisikilize Nyanguba.
Naomba uondoke. Ondoka hapa kwangu.
Lakini ungenisikiliza.
Hapa ni kwangu, ondoka.
Ungenisikiliza kidogo Nyanguba, nisikilize kidogo.
Ondoka. Ondoka hapa kwangu. Hapo yako ile taarifa nisikie popote pale. Utamfuata aliko. Pumbavu sana wewe. Ole wako, haujui kuwa ninja Nyanguba. Ole wako urudi hapa. Pumbavu sana wewe.
Shangazi, kuna nini? Shangazi.
Naomba maji ya kunywa.
Sawa. Nini tatizo shangazi?
Naomba nipumzike kwanza nilale.
Sawa shangazi.
Mama! Mama! Niache! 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 Mama! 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 Hapana! Hapana! Hapana!
Mwanangu Nyambuli, peleka Eunice kule shambani.
Sawa shangazi.
Sikilizeni, watu hawa mlionao nahitaji mwarudishie uhai wao, na msipofanya hivyo adhabu ya kifo itawaandama. Mnielewa? Mnielewa? Na wale msifanye hivyo.
Shangazi, tunafanya nini sasa?
Rudisha hiyo msukule ndani.
Sawa.
Fanya haraka.
Ingia ndani huko.
Madaraka! Madaraka! Madaraka. Kulikoni, mbona mbio mbio hivi?
Hivi unavyoniona, nilikuwa nakuja kwako.
Kuna nini?
Kayumba.
Unamaanisha nini?
Kidevu. Nimeota tena Kidevu. Kayumba anatuua sisi Kidevu. Naumia sana, naogopa mimi Kidevu, naogopa mimi jamani.
Umeota tena?
Ndio, nimeota tena bana. Jamani mimi.
Sasa wewe Madaraka, hebu naomba unisikilize bwana. Hebu acha kwanza kulia. Sasa wewe toka umezaliwa mpaka umri huo hujawahi kuota ndoto? Ndoto ni jambo la kawaida bwana. Sasa ndoto unakuja unalia kama mtoto hivyo. Ah, wewe jamani, wewe Madaraka bwana.
Yaani wewe umie. Mtu anateseka mara tatu sasa hivi naota. Lakini wewe hujali. Hivi unajua leo nimeota kitu gani leo? Nakimbizwa mimi na mkuki. Hivi kwa nini?
Hebu nakuomba utulie bwana.
Yaani wewe tu hujui unavyoumia.
Tulia sasa. Sasa wewe. Uniambie sasa kama ni ndoto, mbona mimi si hizo ndoto sizioti? Au hiyo ndoto mbona mimi sioti naiota wewe tu?
Yaani wewe hujamuona tu wewe, lakini kama ukimuona mimi nakwambia hivi, wewe unaongea tu Kidevu, Kidevu unaongea, mimi naumia kila siku, mimi tunaota tu. Kwa nini wewe?
Madaraka, hebu naomba unitazame.
Sasa pale kama
Nini wewe?
Haikuwa ndoto kama jinsi unavyowaza.
Kayumba. Nilikwambia
Huo ni ukweli. Sasa nisikilizeni,
nisamehe.
nachokihitaji kutoka kwenu, peleka taarifa hizi kwa mke wangu kwamba Kayumba hayupo tena duniani, na muelezee wazi kwamba nyinyi ndio mliohusika katika kifo changu.
Lakini nisamehe jamani.
Na ole wenu msiongee ukweli, na ole wenu msipeleke taarifa hizi, adhabu yenu ni kifo.
Tusamee.
Nisamehe, nisamehe. Kayumba, sisi ndugu zako tukumbuka Kayumba, sisi ndugu zako.
Nimemaliza, kwa heri.
Shangazi,
Be mwanangu Nyambuzi.
mazao yetu yanastawi.
Yani sana, yako vizuri sana.
Yaani nikiangalia kule, angalia.
Yako vizuri. Ila tu manyasi nyasi haya ndio yanataka. Sijui niweke wakulima walimelime hapa.
Ni sawa, lakini muda bado kama wiki moja hivi.
Ndio tupitishe pitishe eti. Sawa.
Sasa shangazi, kuhusu hilo swala uliloniambia, sawa, ulivyodai uwarudishie msukule uhai, tutafanyaje sisi?
Ehe.
Angalia shamba lote hili, eh? Tutalimaje peke yetu shangazi?
Tatizo lako wewe ni mvivu sana. Chagua moja. Kufa sisi au turudishe msukule.
Eh? Hey.
Kwa hiyo
Bora irudishwe.
turudishe.
Ni sawa sasa.
Sawa.
Tena mimi nife.
Haya, tuondoke twende shamba, tumeshaitazama tayari, mazao yetu yanaendelea vizuri. Tutaishi tu mwanangu.
Pako umeniogopesha. Babangu mwenyewe kashakufa, tena na mimi nife.
Yaani mimi
Madaraka, naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize.
Takiwa tujue nini tuna hapo, itabidi kama alivyosema yeye mwenyewe. Kaja hapa kasema twende kwetu tukamwambia mke wake. Kwa hiyo itabidi tuende tu kwa mke wake tukaseme tu ukweli.
Nani? Mimi?
Si mimi na wewe?
Siwezi. Kidevu, mimi siwezi. Hivi naanzaje kwanza mimi kumwambia shemeji? Naanzaje mimi jamani? Ah, mimi siwezi, mimi siwezi.
Madaraka, twende. Twende asije akatokea tena, hebu twende. Madaraka, Kama tulivyokubaliana, tumeamua kutoroka ili kuepukana na mzimu wa Kayumba.
Naam Kidevu. Ndio.
Sasa mimi nimepata wazo. Kwa vile tumeamua kutoroka, tusipite njia ya wazi, njia ya watu wengi.
Tutapita hapo unafikiri?
Kwa mawazo yangu nilipokuwa nafikiria, tuiache njia hii tupite njia ya msituni.
Basi sasa mimi sina neno mimi. Mimi nimeshakubali. Sasa tutafanyaje unafikiri? Twende.
Tuondoke sasa.
Tupite huku.
Tupite huku hivi, tunaingilia hapa tu.
Hamwezi kunikimbia. Na sasa nisikilizeni kwa makini. Endapo mkishindwa kutimiza yale ambayo niliwaagiza, adhabu yenu ni kifo. Na kaeni mkijua mimi ni kifo, hamwezi kunikimbia.
Nilikuwa na wazo. Kusema ukweli itakuwa ni ngumu. Kwa mimi nikafikiria hivi, tukifika pale tumwambie kwamba kipindi tunakata miti kule porini, bahati mbaya ule mti ukawa umefanyaje, ukamwangukia. Unaona?
Safi safi.
Hilo si wazo zuri?
Zuri kabisa, tena hapo tunapona kabisa sisi. Sasa unaongea wewe, lakini mimi sitakuwa siongea, utaongea wewe.
Mimi nitaongea.
Sawa.
Hampaswi kuwa waongo, mnatakiwa kuwa wa kweli, na ole wenu mkiongea uongo, hilo ni onyo. Endapo mtakuwa waongo, adhabu yenu ni kifo. Ondoka haraka, ondoka haraka.
Shemeji, afadhali tumekukuta shemeji. Shemeji, naomba tusikilize.
Hebu subiri kwanza kabla sijawasikiliza. Kwanza naona umekuja na wasiwasi, alafu umekuja peke yenu. Mume wangu yuko wapi?
Shemeji, Kayumba amefariki.
Unasemaje?
Shemeji.
Kwani alikuwa anaumwa? Na kama alikuwa anaumwa, kwa nini hamkunipa taarifa?
Hapana shemeji, Kayumba hakuwa mgonjwa, ila shemeji, tunasema ukweli shemeji, tunasema ukweli, tunasema ukweli.
Hebu niambieni ukweli, mume wangu yuko wapi? Hauwezi kuniambia kwamba mume wangu amefariki, aliyekuwa mliondoka naye nyewe wenyewe. Mimi siwaelewi, niambieni mume wangu yuko wapi?
Shemeji. Shemeji, ni ujinga wetu sisi shemeji. Tunaomba tusamehe. Sisi ndo wauaji shemeji.
Ati nini?
Luta, hilo miaka mingapi bila kuoga? Naye manini haya? Afu mbona unanuka hivyo? Luta, Tutoke hapa tukatafute njia.
Zaga. Tutaitafutia wapi?
Oh, twende twende.
Shemeji Hamisi. Hebu nakuomba utulie alafu niambie ni nini kimetokea. Una matatizo gani?
Shemeji yangu, mdogo wako ameuawa.
Ameuawa? Hebu naomba unyamaze kwanza alafu uweze kuniambia nikuelewe. Sijakuelewa bado. Kauawa kivipi yani? Hebu naomba utulie, naomba utulie basi. Shemeji. Shemeji, tambua mimi ndo shemeji yako niliobaki. Hebu naomba niambie kile kilichotokea basi.
Ameuawa na marafiki zake alioondoka nao, yaani Kidevu pamoja na Madaraka.
Kidevu na Madaraka? Basi hebu naomba unyamaze kwanza. Hizo taarifa umezipata wapi kwanza?
Ndio amekuja kuniambia.
Wao ndio wamekuja kukuambia?
Ya shemeji.
Siwezi kukubali hata siku moja. Hili ni jambo ambalo siwezi kulivumilia kabisa. Wamuue mdogo wangu na mimi naangalia kama hivi. Ni kitu ambacho siwezi kukivumilia. Sasa basi, nakuomba utulie. Shemeji, nakuomba utulie. Na naomba hilo swala uniachie mimi. Nitaenda kulitafuta, nitaenda kujua nini kilichotokea. Alafu nitajua nafanyaje. Si unaelewa vizuri? Mimi nachokuomba urudi nyumbani. Sawa? Jikaze, jikaze. Nakuomba ujikaze shemeji. Naomba utulie. Wewe nenda nyumbani. Alafu mimi nitajua nitalifuatilia vipi hili swala. Haiwezekani, yani haiwezekani. Lazima nijue nini kinachoendelea. Kwa nini wamuue? Kwa nini? Mdogo wangu ametoka nyumbani mzima. Haiwezekani. Naomba urudi nyumbani. Si umeelewa shemeji? Nakuomba utulie. Alafu mimi nitakuja utajua kila kitu kinachoendelea. Nakuomba urudi nyumbani. Sawa? Naomba nyamaza, naomba nyamaza. Wewe rudi nyumbani, nyumbani pitia huku. Nakuomba pitia huku, rudi nyumbani. Haiwezekani hata siku moja. Yaani Kayumba, ndugu wangu mimi. Haiwezekani. Hili ni jambo ambalo halitowezekana kabisa.
Samahani jamani.
Bila samahani.
Sisi ni wanaardhi wa ardhi ya Nyambeba. Hapa tulipo tumepotea njia. Tunaomba mtuelekeze njia ya kurudi nyumbani.
Mmepotea njia?
Ndio.
Mna siku ngapi mmepotea?
Hata sisi wenyewe hatuelewi.
Mke wangu, sio ni jinsi ya kuwasaidia hawa. Sasa tufanye hivi, tuwasaidie kuwapeleka kwa mwanangu wa ardhi hii.
Ni kweli mume wangu, tufanye hivyo.
Ninachokuomba, naomba uwe na uvumilivu, kwa sababu hili limeshatokea shemeji yangu. Lakini mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Kwa yeyote aliyehusika katika hili, kwa yeyote aliyehusika katika kifo cha mdogo wangu, naahidi, natoa ahadi kabisa, lazima atalipa katika hili, na sitohitaji lawama kwa mtu yoyote kwa kile nitakachoenda kukifanya. Usihuzunike sana shemeji yangu.
Inaniuma. Mume wangu mimi aliniacha mimi mjamzito. Nitaliaje mwanangu?
Surambuli, najua unachokwenda kukifanya. Unakwenda kulipiza kisasi juu ya kifo changu. Hivyo basi nakusihi uache, ila nakuomba kitu kimoja tu, mjali mke wangu, mpende mke wangu.
Kwani uko wapi?
Hauwezi kuniona kwa wakati huu tena. Kisurambuli.
Kayumba, naomba ujitokeze ili niweze kukuona.
Haiwezekani tena, haiwezekani tena, haiwezekani tena,
Kayumba!
Sasa basi, mimi naondoka, ninakuaga, lakini nakusihi mpende sana mke wangu, mjali na kumtunza. Kwa heri,
Kwa heri. Kayumba! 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 Kayumba mdogo wangu! Kayumba! Kayumba!
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Sura wetu mwanangu.
Oelezi. Mbona mkali?
Kuna shida mwanangu. Hawa ni wanaardhi wa ardhi ya Nyambeba.
Ndio.
Wamepotea wakajikuta wako katika ardhi yetu.
Wanaomba msaada wako kwa ajili ya kurudi kwao.
Ndio. Wamesema wao ni wana ardhi wa ardhi ya Nyambeba?
Ndio, ndivyo walivyosema.
Sawa.
Wanaomba msaada wako.
Sawa. Basi walete niweze kuzungumza nao.
Sawa.
Mama Kayumba, Kayumba jamani, tayari tumeshapata taarifa tayari, kila kitu chote tumemaliza jamani. Nisamehe, nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe jamani, tumeshaongea kila kitu kwa mke wako Kayumba tayari, tumeshaambia shemeji Kayumba. Nisamehe, nisamehe jamani, tumeshaongea kila kitu kwa mke wako Kayumba tayari, tumeshaambia shemeji Kayumba. Nisamehe, nimeshaongea kila kitu Kayumba, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe, nisamehe, nisamehe rafiki yangu. Wewe ni ndugu yangu, naomba nisamehe basi. Kayumba, naomba nisamehe. Naomba nisamehe Kayumba.
Mtukufu mwanangu, sisi hapa unapotuona tulikuwa ni wachawi. Mimi na mwanangu Nyambuli tumekuja hapa kwako, tumeacha uchawi na uchawi wetu tumeshauchoma. Kwa tumekuja kujidhihirisha mbele yako, tumeuacha uchawi, tumeacha kabisa.
Uchawi hauna faida. Nyanguba,
Abe.
Nyambuli,
Abe.
sio ni faida ya uchawi. Kama kweli mmekiri kwamba mmeacha, basi acheni kabisa.
Niache.
Acheni kabisa.
Ndio.
Mwanangu. Nahisi umesikia maelezo yao.
Asanteni sana kwa taarifa hii. Lakini sasa mmekuta tuna safari kidogo. Mimi na huyu msweta wenu. Tunashukuru sana. Basi ngoja sisi tuondoke. Tukija tutalishughulikia swala hili.
Asante.
Na wapeni ruhusa mkaendelee na kazi zenu. Sawa?
Sawa.
Msiogope kitu ambacho mnakiona, kwani hayo ndio malipo ya kazi waliyofanya kwa kipindi cha uhai wao wote.